Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, walikuwa wanamuuliza Mtume. Wayaqulun, wanamuuliza Mtume, mata hadha alwa'd. Qala al-Qurtubi mata yawm al-qiyama, kwamba qiyama itakuwa ni lini. Wa mata hadha al'adhabu alladhi ta'idunana bihi, ni lini itatokea adhabu ambayo inatuahidi. Wa hadha istihza'un minhu, ilikuwa ni kejeli, wanamkejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bana, unatuambia kuna watu wataingia peponi, kaburini kuna adhabu, hebu tuambie itakuwa kuwaje? Au ni story story tu, ni kwa njia ya kejeli. Sasa mambo kama haya yanapoulizwa shekhe akaona kwamba anakejeliwa, wala asipate tabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kumnusuru. Ndugu zangu katika msikiti wa Qiblatain hapa, hii wa'd katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja majina ya kiyama. Kiyama imetajwa katika Qur'ani mara 19. Mara 19 katika sura 114. Ni ishara kwamba kiyama ipo na uzito wake ni mkubwa, na kwa maana mbalimbali. Mwenyezi Mungu ameitaja kiyama katika sura ya 40 aya 59. Mwenyezi Mungu ameitaja kiyama katika sura ya 30 aya 56. Mwenyezi Mungu ameitaja kiyama katika sura ya kwanza aya ya 3. Allah ameitaja kiyama katika sura ya 19 aya 39. Ameitaja kiyama katika sura ya 40 aya 32. Ameitaja kiyama katika sura ya 40 aya 39. Ameitaja kiyama katika sura 37 aya 21. Ameitaja kiyama katika sura ya 42 aya ya 7. Ameitaja kiyama katika sura 38 aya 53. Ameitaja kiyama katika sura ya 50 aya 20. Ameitaja kiyama katika sura ya 50 aya 34. Ameitaja kiyama katika sura ya 50 aya 42. Ameitaja kiyama katika sura ya 56 aya ya kwanza. Ameitaja kiyama katika sura 69 aya ya kwanza mpaka ya 3. Ameitaja kiyama sura 79 aya 34. Ameitaja kiyama sura 80 aya 33. Ameitaja kiyama aya sura ya 53 aya ya 57. Ameitaja kiyama katika sura ya 101 aya 18. Ameitaja kiyama katika sura ya 67 aya 25, ambayo ndiyo hii tunaisoma hivi sasa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjibu, anamsaidia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayaqulun, wanamuuliza Mtume kwa kejeli, mata hadha alwa'd, hiyo ahadi unayotuahidi itakuwa lini? Sawa. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, qul, waambie Mtume, wajibu Mtume, innamal ilmu inda Allah, hakika elimu ya kusimama kiyama ipo kwa Allah. Anayejua kiyama itasimama ni lini na wakati gani ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile anayejua mvua itashuka ni wapi itanyesha na ni wapi haitonyesha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nilikuwa nakuja leo, natoka nyumbani Mwembe Chai, nakuja Mapipa, mvua inanyesha. Tunafika traffic light pale ili tuingie Jangwani, kuna manyunyu. Baada ya hapo kupanda faya, mvua hakuna, kukavu mpaka Ukariakoo, jua linawaka. Napiga simu nyumbani na wauliza, wanasema mvua bado inanyesha. Huyu ndiyo Allah. Anayejua kwamba huku itanyesha na huku haitonyesha ni nani? Allah, sio watu wa hali ya hewa. Watu wa hali ya hewa watapiga ramli tu, na siku zote mtu anayepiga ramli lazima aseme uongo. Sasa qul, waambie Muhammad, innamal ilmu inda Allah, hakika anayejua elimu kwamba mvua itashuka lini ama kiyama itashuka lini ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile hakuna anayejua lini atakufa yeye ama fulani atakufa lini, hakuna anayejua yote hayo ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile binti ambaye hajaolewa na kijana ambaye hajaoa, hajajua akipata kuoa kijana huyu ama binti huyu akiolewa, Mungu atamruzuku mtoto gani? Hajajua. Je, atazaa mapacha ama mmoja? Hajajua. Je, akijifungua mtoto yule ataishi ama ataishi? Hajui. Anayejua yote hayo ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa sababu ni Allah, lazima tumwabudu Allah. Huyu ndio Mungu wa kweli, Mungu ambaye ameumba mbingu saba na ardhi saba, Mungu ambaye si mwanadamu Mungu ambaye hana mama, hana kwao, hana baba. Maanake hao waungu wengine wanasema ni waungu na ana mama, na ni pale Palestina, Jerusalem ndipo amezaliwa Isa pale Aqsa. Sasa haiwezekani Mungu atoke Palestina na mama yake vile vile atoke Palestina, haiwezekani. Hizo kamba, hizo kamba. Sasa innama alilmu inda Allah, hakika anayejua kiyama itasimama lini iko kwa Mwenyezi Mungu. Wa innama ana nadhirun mubin, hakika mimi Muhammad ni muonyaji kwa hayo mabaya mnayokatazwa kuyafanya, na ni mfikishaji ujumbe wa Mwenyezi Mungu, tena mubin, mnayebainisha kila kitu. Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami' al-Ahkam al-Quran akasema, qul lahum ya Muhammad, waambie ewe Muhammad, ilmu waqt qiyam as-saa inda Allah, elimu ya muda kiyama itasimama ipo kwa Allah, fala ya'lamuhu ghayruhu, haijui elimu hiyo mwingine. Qul innama ilmuha inda rabbi, katika sura Araf, katika sura ya 7 aya ya 187. Qul, waambie, innama ilmuha inda rabbi, hakika elimu ya uhakika ya kujua kwamba kiyama ni lini ipo kwa Mola wangu. Wa innama ana nadhirun mubin. Qurtubi akasema mukhawifun wa muallimun lakum, mimi ni mukhofishaji na ninakufundisheni yale ninayotakiwa kukufundisheni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma ra'awhu zulfa, watu wa kiyama watakapoona watu waovu, watakapoona moto zulfa, upo karibu, watakapoiona jahannam, falamma ra'awhu zulfa ayanan, watakapoona moto wa jahannam upo karibu. Na ndio maana pale pameitwa Muzdalifan, ay qariban min Mina, karibu min Mina. Ndio maana hapa pana Mina na hapa pana Muzdalifa, kwa maana kwamba Muzdalifa ipo karibu na Mina, ndio maana ikaitwa Muzdalifa. Kwa hiyo hata ukimwita binti Muzdalifa, maana yake ni binti mkaribu, karibu na nani? Na Mola wake na wazazi wake, na huyo atakayekuja kuwa mume wake. Falamma raauhu zulfa, walipouona ule moto kwamba upo karibu, wakaona kwamba qala Mujahid, yani adhabu Badr, wa akthar almufassirina ala anna almaana falamma raauhu yani aladhaba wa huwa adhabu alakhirah, watu watakapouona ule moto upo karibu nao, si wujuhu alladhina kafaru fu'ila biha as-su. Qala Zajjaj tubayyina au tubayyina fiha as-su ay sa'ahum dhalika al'adhab wa dhahara ala wujuhihim simatun tadullu ala kufrihim. Watu watakapouona moto siku ya Kiyama, ndugu zangu, tumesimama wote siku ya Kiyama, wote siku ya Kiyama. Lakini siku ya Kiyama kuna watu watakuwa VIP, kuna watu watakuwa VIP ambao watakuwa sehemu maalum. Hawa ni watu gani? Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, katika hadithi ambayo anaisimulia Imam Muslim rahimahullah, Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu, watu wa aina saba, watu wa aina saba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaweka chini ya kivuli cha arshi yake. Watu wa aina saba watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa aina saba, yani watu ambao wamefanya matendo saba wakiwa hapa hai, ni mwanamume au mwanamke, kijana au mtu mzima. Sasa katika hao watu saba, je, mimi shekhe na wewe tumo? Wa kwanza Mtume akasema imamun adil, kiongozi muadilifu. Imamun adil, kiongozi mwadilifu. Unaposema kiongozi mwadilifu, kwanza unaanza katika familia yako wewe. Usianze kumtazama kiongozi wa msikiti, ukamtazama kiongozi labda wa kamati, au ukamtazama kiongozi wa baraza, au ukamtazama kiongozi wa mashehe au kiongozi wa nchi. Kwanza wewe mwenyewe katika familia yako, imamun adil, ima ni baba au mama, kiongozi mwadilifu katika malezi ya watoto wake, kwanza anza. Alafu wanakuja imamun adil, mtu ambaye ameshika majukumu ya watu, madaraka ya watu, akawa mwadilifu katika matendo yake. Huyu atakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sharti awe ni Muislamu.
Alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale waliomwamini Allah na wakawa wacha Mungu. Wa pili, washabu nashaa fi ibadati rabbih, kijana ambaye ameutumia ujana wake katika kumwabudu Mola wake. Kijana wa kike au wa kiume katika umri kama huu, ni umri ambao ni moto sana, mzito sana. Katika umri kama huu ukatulia, ukawa na Mungu, ukawa na Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawa na wazazi wako katika umri kama huu, maana yake ni kwamba mpaka unazeeka huna wasiwasi, na inawezekana hata kuzeeka utachelewa, kwa sababu unakuwa upo ndani ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washabu nashaa fi ibadati rabbi, huyu kijana anafanya shughuli zake, yupo katika mishemishe, lakini anajua muda wa swala lazima akasali, na anajua huyu ni babangu, anajua huyu ni mama yangu, lazima niwape haki zao, anajua huyu ni anti yangu, huyu ni mjomba wangu, huyu ni nyanya yangu, kwa bibi au kwa baba au kwa mama, lazima niwape haki zao. Anajua huyu ni jirani yangu, huyu ni jamaa yangu, huyu ni mtu wangu. Anawajua kwamba amekuwa katika kumwabudu Mola wake, anautumia ujana wake. Nashaa fi ibadati rabbi. Watatu, wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, na mtu ambaye moyo wake umening'inia msikitini, umening'inizwa msikitini, moyo unaning'inia msikitini. Kwa nini Mtume amefananisha na moyo wake kuning'inia msikitini? Maana yake ni kwamba khamsa salawati zote anazo, akiwa ni mzee anazo, akiwa ni kijana anazo, akiwa ni mfanyabiashara anazo, akiwa ana madaraka anazo, akiwa ni mtu mashuhuri anazo. Khamsa salawati hazimpiti. Yupo ofisini kwake swala tano, yupo kwenye kikao ataacha kikao atakwenda kusali, yupo kwenye semina ataacha semina atakwenda kusali, yupo sijui katika nini atakwenda, yupo mpirani ataacha mpira atakwenda kusali. Moyo wake upo msikitini. Huyu ni mtu wa tatu. Mtu wa nne, warajulani tahaba fillah, watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah, mwanamume na mwanamume, mwanamke kwa mwanamke, wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani urafiki wao ni kuamrishana mema, ama wana shughuli zao za biashara, ama wanakutana katika vijiwe vyao vya mihangaiko ya riziki, lakini amempata kuwa ni rafiki, wanakuwa wanaishi vizuri, wanajuliana kiasi ambacho mpaka familia zinawajua. Familia inajua kwamba huyu ni rafiki yake huyu na huyu ni rafiki yake huyu, kiasi ambacho kama kuna jambo anamfuata rafiki yake huyu, bana, hebu zungumza na rafiki yako, tunamuona yuko hivi hivi, unasemaje? Rafiki anamfuata, bana, mama kanifuata, kuna jambo moja moja, vipi? Ah bana, unajua bana, haifai, yule ni mama bana, acha ndugu yangu, acha hizo. Kwa ina maana hawa wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mabinti wawili, wanawake wawili wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba wanawake hao wamependana kwa ajili ya kuwachamba watu, sawa? Maanake kuna vyama wao kazi yao kuwachamba watu, ama wamependana wao kwa ajili, hapana, wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaamrishana mema, wanakatazana mabaya. Watano, wa rajulun da'atuhu imra'atun dhata mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Mtu wa tano ni mwanamume ambaye amependwa na mwanamke mzuri, akaambia wewe kaka, nimekupenda, mimi nitakupa unachotaka, sema tu wewe, acha kujilegeza legeza, mimi niko tayari nikupe mzigo. Akaambia hapana, namuogopa Mungu. Yataka moyo au semaje mwanangu eh? Au semaje? Yataka moyo. Shakwambia I love you, tena mko wawili, ni siri yenu, halafu unasema mimi siwezi. Wewe nini? Hebu acha usheshe wako huo wewe. We vipi? Changamka. Ambia basi bwana, mimi naomba uchangamke sehemu nyingine, lakini usimtukane, sababu anaweza akazuka mengine na anaweza akazua uongo ambao sio kweli. Mwache. Ukasema mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Ama binti ametamaniwa na mwanamume, ile binti akamwambia tafadhali, tutazungumza mengi, utakuwa rafiki yangu, jamaa, tutasalimiana, tutacheka, lakini katika hili jambo hapana, mimi ni Muislamu, Mungu amekataza na mtume wake. Ama binti anakwenda kufanya interview, kama vile interview zinavyofanyika katika baadhi ya maofisi mbalimbali ya watu binafsi na huko Katika taasisi kubwa kubwa, binti anakwenda naye anapeleka dokumenti zake, anaomba kazi apate riziki yake. Binti msimamizi wa yule pale ama HR anamwambia bwana, ili ajira hii lazima utoe mzigo. Anauliza mzigo gani? Ah, si unajua tena wewe mtoto wa mjini, wewe si unajua mzigo. Ili ina maana yule binti avue nguo alafu ndio achaguliwe katika interview na anze ajira. Binti yule tunasema binti wa Kiislamu, mwambie basi bora uishi maskini lakini ubakie na heshima na radhi za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Huyo ni watano. Sawa. Wa sita, wa rajulun tasaddaqa bisadaqa, mwanamume ama mwanamke. Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam amtumia rajulun, manake mtu, yani mwanamume na mwanamke wote ni watu, ndio maana likatumika rajulun, sio ukasema mwanamume, hapana, ni mtu. Wa rajulun, na mtu Muislamu, tasaddaqa bisadaqa, ametoa sadaqa, ametoa sadaqa, kanunua feni, kanunulia watu maji ya kunywa, kafanya mambo mengine, kajenga msikiti, kachimba visima, kanunua mabusati, kaenda kajenga madrasa ya kusomesha Qur'an, anamsimamia mwalimu ada yake, malipo yake ya kila mwezi, ama anamwambia mwalimu kodi ya nyumba weka katika chagua nyumba, mimi nitafuta nyumba nitakulipia, somesha Qur'an, hata kama ni watoto watatu, mwalimu usiwe na wasiwasi, mimi nitakulipia, usiwe na wasiwasi. Ama anamwambia imamu, imamu, naona unakaa mbande sana huko, chukua bodaboda hiyo au chukua bajaji, utapanda mwenyewe na itakuongezea riski. Wakati ukirudi ushaswalisha, utapitia abiria, angalau utapata buku 10. Kwa ina maana ametoa sadaka, sadaka sawa, ama ametoa sadaka, amewafutarisha watu, amefanya mambo mbalimbali, amempeleka mtu haji, amewapeleka mtu umra. Ndugu zangu, kumpeleka mtu haji inahitaji imani ya juu. Unaweza ukawa na miela mingi, lakini kama una imani, yani mtu anachukua watu wawili, watatu, wanne, watano, 10, anawapa, wanakwenda. Wewe kwa mfano hivi sasa dola 5,000, 5,500, taasisi nyingine dola 7,000, kinatokea kidume naambia mimi ninakupa watu 10, chukua 7,000 mara 10 dola, kidume hicho. Anatoa sadaka, ama anawapeleka watu umra, anawadhamini watu umra, anawatafuta mashekhe wawili watatu, mashekhe nendeni umra, sawa, taangalia siku 5 huku siku 5 Madina, Maka, sawa. Yani tasaddaqa bisadaqa, ametoa sadaqa, ametoa sadaqa. Ama mtu amekaa pale mlangoni mwezi wa Ramadhani, kila anayepita anampa chupa ya maji, ama anampa chungwa, anampa ndizi, anampa tende. Ama kila anayepita msikitini anampa mswala, mswala huo anampa mswala. Unajua ndugu zangu, katika moja ya mambo ambayo yanakosekana katika majumba yetu wengi, mnafahamu kwamba baadhi ya majumba yetu mengine hatuna miswala msikiti majumbani. Kweli si kweli? Hatuna, yani wengi jeuri yote inaishia hapa. Hapana, tuwe na miswala majumbani. Unapokuwa na mswala nyumbani, alama unaonyesha wewe ni nani. Na unapokuwa na Qur'ani msahafu nyumbani, unaonyesha wewe ni nani, hata kama uisomi angalau kwa mara moja kwa mwezi, lakini unaonyesha wewe ni nani. Na kama ni miwili mitatu, kuna mtu ameiona ameipenda, chukua msahafu mpe mtu. Kwa hiyo warajulun tasaddaqa bisadaqa, mtu wa sita huyo ni mtu ambaye ametoa sadaka. Baada ya kuitoa ile sadaka, fa akhfaha, akaificha. Fa akhfaha, akaificha. Hatta la ta'lama shimaluhu, mpaka mkono wake wa kushoto haukujua. Ma sadaka ambayo, kheri ambayo tunfiqu yaminu, iliyotolewa na mkono wake wa kulia. Maana yake ni kwamba ametoa kwa kujificha. Sawa, inawekwa pale miswala karibuni 20, 30, 50. Sawa. Haya, kama leo tumeswali alfajiri msikiti mmoja, leo tumeswali alfajiri msikiti mmoja, baada ya swala dua na nyirani, tukaambiwa jamani, akasimama kiongozi wa pale, sema jamani, tunakuombeni samahani, msiondoke, tulieni hapo hapo. Sasa tulieni hapo hapo. Sasa walipoonekana watu wanatembea tembea wanakwenda kuchukua vitu haraka haraka, moja kwa moja unajua kwamba kuna nini, kuna bahasha. Basi tumetulia pale pale. Kila aliyekuwepo pale amepewa packet ile VIP tende, VIP tende moja amepewa kila aliyeko msikitini.
Hata watoto wadogo wale ambao wanakwenda na wazazi wao wamepewa tende VIP, lakini hatukumjua ni nani. Sisi tumeambiwa tusubirini, tumetembezewa, tumepewa. Sasa huyu ametoa sadaka, yule aliyemkabidhi anamjua kwamba ni nani, lakini yule sio wajibu wake, si wajibu kumtangaza. Unatoa sadaka, unakaa kimya. Huyu ni mtu wa sita. Na ndugu zangu, katika moja ibada ambazo zinaonyesha ukweli wa imani ya mtu, sadaka. Sadaka ni kubwa, ni jambo, ni ibada kubwa sana ndugu zangu. Sadaka ibada kubwa sana sana. Na Mtume akasema wal kalimatu tayyibatu sadaqa, hata maneno mazuri ni sadaka. Sadaka inaondoa joto la kaburi kwa mtoaji sadaka. Sadaka inafuta madhambi kwa mtoaji sadaka. Sadaka inamweka katika radhi za Mwenyezi Mungu mtoa sadaka karibu na Allah. Sadaka, yani unatoa sadaka unakuwa ni mtu wa kawaida tu. Yani wewe ukishatoa unashughulika na mambo yako, hutaki kujua, yani unatoa sadaka. Tumeelewana ndugu zangu? Unatoa sadaka. Kwa mfano nchi kama Saudia, sijui hivi sasa bado wanaendelea na ule mtindo, sijui, lakini mwaka 91, 92, 93, 4, 5, Saudia mwezi wa Ramadhani wanagawa pesa. Sasa watu wanakuwa na zile, wanakuwa na ile timetable na ramani ile. Mnakwenda huko mnaweza mkapewa reali 10, mnaweza kwenda mkapewa reali 50, mnaweza kwenda ukapewa reali 20. Yeye kazi anagawa tu mtu. Hiyo nimeshuhudia 91, 92, 93, 94, 95 wanafanya namna hiyo sadaka. Bado ambao wanaleta migari mikubwa miroli, mle ndani mmejaa take away, ameshaweka full pilau na nyama, unarushiwa pale maji, kama utakuwa goalkeeper mzuri wa kudaka penalty, maji na juice mnarushiwa. Kidume chenyewe kinaendelea shughuli zake, yeye kamtuma dereva na wafanyakazi wake, mnasimama pale foleni, wala hamna vurugu, mmoja mmoja anapewa, mmoja mmoja anapewa. Wakati wa haji vile vile utakuta kule Mina, Muzdalifa, Arafat, watu wameleta maroli. Njia mnaporudi Mina, kutoka Mina kwenda Maka, kuna wengine ile tarehe 12 au 13 huwa tunaamua kutembea kwa mguu kilomita 8. Mnawachia wale ambao hawawezi kutembea, tunaambia jamani, nyie pandeni gari. Sisi wengine tunaambia jamani, twendeni. Sawa sawa, futa kwenye mapaja, maanake kilomita 8 usifanye mchezo, unaweza kujikuta umechubuka. Sawa. Kwa hiyo tunatembea sasa mle njiani, wallahi mpaka mwaka jana, kuanzia miaka hiyo njiani mpaka hija ya jana, mwaka jana, yani watu wamekaa njiani, ipo na boksi lake, kila ukipita maji ya baridi, maji ya baridi, mwingine ana juice, mwingine ana mtindi, sijui mwingine ana maziwa fresh, mwingine ana chocolate. Watu wanatoa sadaka, yani wanajua maana ya sadaka. Ndugu zangu Waislamu, sadaka inapozungumzwa na shekhe inaonekana shekhe anataka kuomba, si ndivyo inavyokuwa? Shekhe kishazungumza anataka kupiga mzinga hapo, sawa, nitakupiga mzinga wa Kariakoo, sijui wa wapi, wa Korea, shauri yako. Lakini ni kwamba utakuja kujua thamani yake utakapokuwa akhera, na unatamani urudi, hurudi tena. Manake kile ulichokitoa unaona kina thamani kubwa sana, sasa unataka uvuke zaidi ya pale, haiwezekani. Sadaka, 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 ndugu zangu, ni kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana. Siku nyingine ndugu zangu, unamwona hata mdudu yupo kwenye maji, mdudu yupo kwenye maji anaelea, siku nyingine kwenye maji au kwenye sufuria, kwenye chombo, unamwekea mkono tu namna hii, sawa, anapanda mpaka kwenye kiganja chako hapo, unampeleka pale pakavu, unamtoa. Huwezi kujua mdudu yule amesema nini kwa Mwenyezi Mungu. Wewe wajibu wako ni kufanya nini? Kumsaidia. Lakini kuna wadudu ambao hawana msaada. Mende, piga tu mende, afai. Panya, kunguru, mbwa koko, mbwa kichaa, nyoka, nge na wanaofanana, mbu. Sio kama mbu anasema Allahumma salli wa sallim ala, anapata thawabu bwana, mpige muue mbu, sawa. Na Mtume akasema khams yuqtalna khamsun min alfawasiq, wanyama wadudu wa aina tano, wanyama watano wa aina tano pamoja na wadudu hawa wanauawa. Yuqtalna fil hilli wal haram, Hata mtu kama amekwenda haji, yupo katika ile masharti ya kuto kuvunja chochote, hawa anaruhusiwa kuwaua. Ndege kipanga pia vile vile ni katika ndege ambao anauawa. Kunguru anauawa. Kunguru hana adabu, kunguru hana adabu. Alafu kunguru ana husda. Kunguru anaweza ukawa unakula pahala pako wazi, akaja akateremsha mzigo kwenye andazi lako, alafu kabaki alafu huyo karuka andazi hajala kunguru, lakini basi tu kunguru anaweza, tunatoka hapo nje akashusha mzigo hapo akakonyea kwenye mgongo, unaona kero. Kunguru anaweza akasubiri umemaliza kula chakula akashusha mzigo hapa kwenye mdomo ukabakia hivi tu. Kunguru huyo. Sasa sadaka, ndugu zangu, sadaka tusisitizane, tuhamasishane. Wallahi, pahala panapotolewa sadaka pana baraka nyingi sana, na yule mtoaji ana baraka nyingi sana. Kama angelikuwa anajua, anaona, yani angebakia hana kitu. Ingelikuwa kazi zake tu anafanya, ikipatikana sadaka, anafanya ikipatikana sadaka. Sadaka ina faida kubwa sana. Sadaka ni dawa, inatibu maradhi. Sadaka inaondoa maradhi. Sadaka inamtoa mtu pahala pazito, mtu ambaye anaumwa sana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Usitoe kujaribu, usitoe kujaribu. Maimun, mmoja katika wanachuoni wema, Maimun ibn Mahran rahimahullah, alimwambia mwenzake, akamwambia, bwana, mimi kila nikitoa sadaka wallahi Allah ananiongezea. Mimi ninatoa dirham moja, inatokea baadaye napata dirham 5. Akamwambia ngoja na mimi inshallah. Mwenzake akamwambia, naye akawa anatoa moja. Akitoa hiyo moja basi haiongezeki. Kila akitoa, akamwambia mimi ninatoa, mbona shekhe, anamuuliza Mihran rahimahullah, mbona mimi ninatoa? Akamwambia wewe unatoa ili uone, toa na yakini kwamba nampa Allah. Sawa, umeona ukuona, lakini ni sadaka. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu ni mtu wa sita, ametoa sadaka akaificha. Kwa hiyo unapotoa sadaka, maanake kuna watu wengine akitoa sadaka basi inakuwa ni selfie, vile vitu vyote viko hapa vinakuwa vinaonekana. Sawa. Kwa hiyo hapana, fa akhfaha, akaificha. Lakini wakati mwingine inawezekana yule ambaye anayetoa sadaka anataka aone, amekwambia samahani bana, unioneshe, hamna neno, piga picha mrushie. Lakini kama hajakupa masharti ya picha, wewe toa sadaka, na yule kule awe na imani moja katika Qur'an, katika Suratul Insan, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, tunakupeni chakula hiki kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Hatutaki nyinyi mliofutari hapa au mliopewa futari, mliopewa tende, mliopewa bahasha, mliojengewa vitu gani. Nachotaka nini? Umesema asante, ukusema asante, mimi ninataka nini? Radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa saba, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aina. Mtu wa saba huyo, mtu ambaye amemtaja Allah, amekaa anasoma Qur'an, anasoma Qur'an, akamkumbuka Allah wakati anasoma Qur'an, anajiona analia tu bila sababu, anajiona analia tu bila sababu. Unasoma Qur'ani unajiona unalia tu bila sababu, basi ujue malaika wamekuzunguka pale, wanakuangalia wewe. Ama unasoma Qur'an unajikuta mwili unasisimka tu, ama unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama unaleta istighfar, ama unaleta uradi wowote, unajikuta moyo umetulia sana, alafu unasikia furaha, unahisi kama kuna kitu mwilini kinatembea. Basi ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa tangazo katika arshi yake, mnamuona huyu mja wangu mwanamke, mnamuona huyu mja wangu mwanaume, huyu ananitaja mimi. Malaika wanashuka haraka duniani, wanakutafuta pahala ulipo, wanakuzunguka. Maana yake ni kwamba huyu mpaka anatajwa na Mungu, huyu ni nani? Wanakutafuta. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa ni watu wa aina saba, watakuwa chini ya kivuli cha arshi, hawatapata joto. Yani katika ile sehemu, hata katika shughuli zetu sisi kuna sehemu watu ambao wanaambia mashekhe wote mtakaa upande huu, wale ambao tuliokuja kuja waumini wa kawaida tunakaa wapi? Tunakaa upande huu. Sasa VIP, Hawa ni watu saba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweka chini ya kivuli cha arshi. Allah atujalie katika hao. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma ra'auhu, walipouona ule moto, siat wujuhu alladhina kafaru, zitabadilika nyuso za wale waliokufuru. Waqila, wataambiwa, waqila siat wujuhu alladhina kafaru, waqila, wataambiwa hadha alladhi kuntum bihi tad'un, hii ndio ile siku ambayo mlikuwa mkiiomba. Hadha alladhi kuntum bihi tad'un, ay tatamannauna wa tasalun, hii ndio siku ile ambayo mlikuwa mkiiomba. Hadha alladhi kuntum min ajlihi tad'una al-abatila wal ahaditha, hii ndio ile siku ambayo mliokuwa mkidai kwamba bana, habari za uongo tu hizo, habari za uongo, story story, oh, sijui kuna watu watakaa peponi, kuna watu sijui watakaa chini ya kivuli cha arshi. Lakini Qur'an inasema falamma ra'auhu siat wujuhu alladhina kafaru, watabadilika nyuso zao. Qul, Muhammad waambie, araaitum, qul lahum ya Muhammad yuridu mushriki Makkah wa kanu yatamannawna mauta Muhammadin kama qala, walikuwa wanasema qul, waambie Muhammad, araaitum, mnasemaje, in ahlakani Allahu wa man ma'iya au rahimana, je, kama Mungu ataniua mimi Muhammad na wale waliomwamini walioniamini mimi Muhammad, au rahimana, au Mungu akatuteremshia rehma zake mimi na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na mimi, faman yujirul kafirina min adhabin alim, ni nani atakaye walinda, atakaye wahifadhi, atakaye waepusha na kuwaokoa makafiri kutokana na adhabu kali? Ni nani? Hakuna. Qul, waambie, huwa arrahmanu, ni yeye Rahman. Qul, waambie, huwa arrahman, ni yeye Rahman. Amanna bihi, tumemwamini yeye Allah. Wa alayhi tawakkalna, na yeye ndiyo tunayemtegemea. Fasataalamuna man huwa fi dalalin mubin, siku hiyo ndiyo wanadamu mtajua kwamba ni nani aliyekuwa amepotea. Katika hii Qur'an unakwenda katika jina Ar-Rahman katika Qur'an, narejea kitabu cha shekhe huyu Ar-Rahman, warada ismullahi Ar-Rahman fi al-Qur'an al-Karim fi 56 mawdi'an. Jina Ar-Rahman katika Qur'an limetajwa mara 56, mara 56. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rahman limetajwa katika mara 56 katika Qur'an, kama anavyoeleza Sheikh katika hichi kitabu kinachoitwa Talabul Husna fi Ihsa'i Asma'illahi Al-Husna. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anasema qul huwa ar-Rahman, waambie ni yeye Rahman, amanna bihi, tumemwamini, wa alayhi tawakkalna, na yeye ndio tunamtegemea katika mambo yetu yote. Fasataalamun, ni karibu sana nyinyi mnaompinga Muhammad na msiomwamini Muhammad, mnaikataa Qur'an, ni karibu mtajua man huwa fi dhalalin mubin, ni nani aliyekuwa yupo katika upotevu uliokuwa bayana. Qul, waambie Muhammad, araaitum, mnasemaje, in asbaha maukum ghaura, ikiwa mtaamka asubuhi mkayakuta maji yenu yote yamekauka, yamekwenda chini. Qul, e Muhammad, waambie, araaitum ya maashara Quraish, enyi Maquraish, in asbaha maukum ghairan dhahiban fil ardi la tanaluhu dila, kama mtaamka asubuhi mkakuta maji yenu yamedidimia, hata mkiteremsha ndoo hazifikii. Sawa. Na wakati huo katika mji wa Maka kulikuwa kuna visima viwili ambavyo walikuwa wanavijua. Kisima kimoja Bi'ru Zamzam na kisima kingine Bi'ru Maimun. Maimun. Sasa Allah akamwambia, ikiwa mtakuta kisima cha Zamzam na kisima cha Maimun vimedidimia, faman yatikum bima'in ma'in, ni nani atakaye kuleteeni maji mengine kutoka katika bustani? Faman ya kutoka katika chemchem, faman yatikum bima'in ma'in, bima'in adhbi, ni nani atakaye kuleteeni maji matamu? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, hapa tunapata fundisho kwamba Chukua mfano, hivi sasa mvua imesimama. Aliyesimamisha mvua isinyeshe ni nani? Ar-Rahman. Na anayeruhusu mvua inyeshe ni nani? Ar-Rahman. Na wale malaika wasimamizi wa mvua wanasubiri amri tu, na ndio maana waliambiwa wateremshe manyunyu pale. Wakati ninakuja kutoka nyumbani Magomeni na kuja Kariakoo, kati ya mapipa pale yakateremka manyunyu ya mvua, hasa manyunyu ya mvua ambayo yalikuwa ni mazito, lakini tunafika hapa Jangwani kukavu, mpaka kuingia Kariakoo kukavu, jua linatoka. Aliyeziwia yale ni nani? Allah. Aliyetoa yale ni nani? Allah. Ndio maana nikawa nawaambia wale niliokuwa nao kwenye gari, nawaambia hivi ndivyo Mungu anavyogawa riziki. Wewe unasema huna hata jero, mwenzako ana 50,000. Wewe unasema unaumwa, mwenzako ana afya. Wewe unasema una njaa, mwenzako ameshiba mpaka anajisikia homa kwa ajili ya kushiba. Wewe unasema huna kodi ya nyumba, huna kodi ya nyumba, mwenzako ana kodi ya miaka 3 inasubiri. Wewe unasema huna kazi, mwenzako ana ajira. Wewe unasema biashara yangu bana mzunguko, sijui nimerogwa, wakati kuna watu anaondoka ameuza sana. Yote haya anayafanya ni nani? Ar-Rahman, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anafanya hivi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atuondolee maradhi katika na miili yetu, awaponye wagonjwa waliopo mahospitali, awaponye wagonjwa waliopo majumbani. Kuna wagonjwa hivi sasa wapo ICU. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa jina lake Ar-Rahman, ambalo ndio tumemalizia na aya hii. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa jina lake Ar-Rahman, wagonjwa walioko majumbani, waliopo ICU, wale waliopo ICU Allah awatoe ICU warudi katika hali ya kawaida, na wale wagonjwa wa kawaida Allah awape afya njema kwa utukufu na siri ya jina la Ar-Rahman. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah darasa letu litaendelea kesho. Kesho tutakuwa na sura, sababu watu wameomba tusome sura ambazo tunaweza tukazipata zote. Kesho tutakuwa na Suratu Tahrim. Ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik. Kesho tutakuwa na Suratu Tahrim. Naam. Naona kuna swali hapa. Naam. Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Mimi kidogo nilikuwa naomba unisaidie kurudia hapa hii kul araaitum in ahlakani Allahu wa man mahiya au rahimana, tafsiri yake sijaikali vizuri.
Qul, waambie Muhammad.
Ndio,
Qul lahum ya Muhammad. Araaitum, mnasemaje? Hivi. Sawa. Hivi kwa mfano mtu anataka kukwambia kitu kama vile ulikuwa unakidai, sikiliza. Hivi ikiwa tutafanya hivi unasemaje? Itakuwaje? Sasa qul, waambie ya Muhammad, araaitum, maanake ukitafsiri utasema araaitum, mnaonaje? Araaitum, itakuwaje? In ahlakani Allahu, ikiwa Mungu ataniua mimi Muhammad, waman ma'iya, na hao masahaba ndio nao, au rahimana, ama akaamua kuteremshia rehema zake, asituangamize, asituue, sawa, akatuacha.
sawa,
Swali, faman yujiru lkafirina min adhabin alim, ni nani atakaye walinda, waokoa, wahifadhi, wastiri makafiri kutokana na adhabu ikali? Hapo umenielewa?
bado kidogo.
Bado hapo hujaelewa?
Sasa alikuwa anamaanisha nini hapo?
Maana yake ni kwamba alichokuwa inamaanisha kwamba wao walikuwa na muombea ubaya mtume, sawa, yani walimuona mtume ni tatizo, kwamba kama vile aondoke, na wanaona wao wana neema kubwa sana.
Sawa sawa sawa, sio lolote. Sawa,
Sasa mtume ikateremka aya, Muhammad waambie hivi, mnasemaje? Je, kama Mungu akiniua mimi sasa na hao ndio nao, ama asituue, akateremshia rehma. Kama Mungu akiniua mimi Muhammad mtume sasa, kwani yeye makafiri mtabaki salama?
aha, sawa sawa, shaelewa,
Amtobaki salama, sawa?
shaelewa,
Kama vile si mnamuombea dua mbaya shekhe wenu, huyu shekhe bora aondoke bana, bora afanye hivi afanye hivi, sawa, aondoke, nyie mtakuwa salama hapo? Mpaka hapo umenielewa shekhe?
nishakuelewa.
Asante, jazakallah khair.
Ya Allah, fi sual bana, kuna swali.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Subiri kidogo Sheikh, hebu isogeze karibu na naona kuna watu wengine watafaidi.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Sheikh, tunafundishwa wakati imeumbwa dunia, kabla kiumbe chochote hakijaingia duniani, yaliingiwa majini ndio yalikuwa yakiishi hapa duniani.
Ndio. Sawa. Sawa.
Then kule juu mbinguni wakawa wanaishi malaika,
Sawa.
na hapa majini yalifanya ufisadi, yakauawa yote, Mwenyezi Mungu akayaondosha. Tunavyofundishwa hivyo. Na kule mbinguni malaika walibaki, na huyu shetani alikuwa ni miongoni mwa majini tunachoambiwa katika Qur'an, kana min aljini. Sasa alijichanganya vipi na malaika wakati wengine huko walishaka kufa tayari?
Alijichanganya vipi na malaika wakati huku wengine wameshakufa? Sawa. Swali ni kwamba, jibu lako ni kwamba mwanadamu wa kwanza kuumbwa ni nani? Adam alayhi salam. Sasa majini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni huyu Ibilisi, alikuwa ni kiumbe mwema. Kwa ule wema wake akamweka karibu na malaika. Alikuwa ni jini katika majini. Sawa, alikuwa ni katika majini. Maana yake ni kwamba majini, Allahu aalam, watakuwa wamewatangulia wanadamu. Wamewatangulia wanadamu kuumbwa, na ndiyo maana hata kwa kuishi majini wanaishi umri mrefu. Wanaishi umri mrefu. Chukua mfano binti wa kijini mwenye miaka 45. Binti wa kijini, sisi wanadamu, binti wa kibinadamu ana miaka 45. Kwa majini kule, kwa majini ujinini ni binti mwenye miaka 150, miaka 170. Huyo ni binti miaka 45. Alafu ni wazuri majini. Wazuri mwanangu, wewe ukiona hatari. Unaweza hata ukasahau. Unaweza ukasahau. Sababu kuna kisa nimesimuliwa na mwanafunzi wangu darasani kwangu, ni mtu mzima, kimetokea kwa mtoto wa ami yake, watu wa mashua mashua haya. Sasa siku moja wamekuja wanunuzi, wakamwambia bwana, sisi tuna mzigo wetu hapa pwani, tunataka mtupelekee nyumbani. Kiasi gani? Wakapatana. Huyu mwenye jahazi ni mtu na ndugu yake namfahamu mpaka leo, ni mwanafunzi wangu, lakini ni mtu mzima, anakuja kwenye darasa langu pale nyumbani. Sasa akamwambia kiasi gani? Shilingi. Wakakubaliana, wakapakia ule mzigo kwenye mashua. Walipopakia kwenye mashua, boti ikaondoka, feri hapo kwa mfano ikaondoka, au hapo ilipoondoka, walipofika katikati ya bahari, wale jamaa wenye ule mzigo wakamwambia, sisi tumeshafika nyumbani, tunataka tushushe mzigo. Mnanielewa vizuri? Mnanisikia? Sijui ndio hao wanakorofisha wenyewe. Zima. Labda hawataki habari zao zisikike. Hawataki habari zao zisikike. Washavuruga. Bana, ashavuruga kila kitu. Tuzo ya kimataifa ya kugonganisha ndoa. Kwa hiyo huyo ndiyo Mr. Iblis. Mr. Iblis. Lakini ameitwa Shaitan. Kwa nini ameitwa Shaitan? Shaitan ni kwamba amewekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu, lakini jina lake hasa alilopewa na Mungu ni nani? Iblis. Ni Iblis.
Anakaa wapi Ibilisi? Wallahu aalam. Baadhi ya wanachuoni, unajua wanachuoni wanajitahidi sana, wanasoma habari maraji mbalimbali, wanasema anakaa ardhi ya saba ndiko aliko, na ndio maana baadhi ya majini wanakaa baharini, baadhi ya majini wanaishi baharini, ndani ya bahari. Na ndio maana yule bwana alikwenda akakuta kuna miji na kuna wengine majini wengine wanaishi chini ya ardhi, chini ya ardhi. Mtu mmoja alikuwa anafanya biashara, sitaki kusema ni wapi, alikuwa anafanya biashara bana. Wakati anafanya biashara hapa hapa Bongo, Ijumaa mpaka Jumamosi inayofuatia akiuza sana 150,000, 200,000. Subhanallah, Allah akamletea mteja, anakuja kila Ijumaa ananunua mzigo wa milioni 2 kila Ijumaa. Fika Ijumaa anakuja jamaa ananunua cash milioni 2, anaondoka. Inabakia anadunduliza zile 150,000 au 200,000 au 50,000. Fika sasa yule bwana akawa sasa ameingia, huyu ni nani? Si mteja wako, si lazima mjuane maana. Yule maana siku amekuja kanunua mzigo. Baada ya kununua mzigo akamwambia bana, nitafutie guta toroli, akamtafutia, akamwekea mzigo kwenye toroli, akatafuta kijana, akalipwa, akapeleka mzigo mpaka pwani, baharini hapo. Sasa kumbe huyu bwana ambaye ni binadamu akawa anamfuatilia huyu bwana, mbona kila siku huyu anakuja, hizi hela mbona ni nyingi? Na yule bwana mambo yake yanabadilika. Akamfuatilia siku hiyo na lile guta toroli, akaenda naye, amekwenda naye, amekwenda naye mpaka anafika pwani. Alipofika pwani, anamuona yule bwana lile toroli anaingia nalo kwenye maji, akadidimia, akapotea. Yule bwana akarudi kwenye makazi yake hapa hapa Dar es Salaam hiyo. Aliporudi Ijumaa iliyofuatia, yule bwana akaja akanunua mzigo tena wa milioni 2. Akamwambia natafuta guta, akamwambia guta hilo hapo. Maneno ya mwisho anamwaga, ambia kwa nini unafuatilia mambo yangu? Imekuwaje? Mbona umenifuatilia mpaka pwani? Mimi nilikuwa nakuona, sio tabia nzuri, hiyo ni roho mbaya, usinifuatilie tena. Hajarudi mpaka leo, hajarudi. Na jamaa akapigwa kabari hizo, jamaa hajarudi. Sasa ni viumbe ambao wana mambo mengi ya ajabu, viumbe ambao wana mambo mengi ya ajabu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao ni majini wema, ni Waislamu kama sisi, ni wema, Mwenyezi Mungu atuweke nao karibu, na wale ambao ni waovu wakorofi, Mungu atuweke nao mbali, kwa sababu hata wao vile vile wapo wakorofi, wapo majini wakabaji, wakabaji kabisa, na wapo majini mateja. Ndio maana kuna majini wengine akipanda, naomba pombe, ambia pombe upewe hapa, ujue teja hilo. Na ndio maana kuna, mmepata kusikia kuna majini wanaitwa majini mahaba. Wale ni majini wazinifu, kwa sababu jini wa kiume, chukua siri hiyo, jini wa kiume anampenda sana mwanamke wa kibinadamu, anapata testi sana, chukua hiyo. Na mwanamume wa kijini anampenda sana mwanamke wa kibinadamu sana sana sana. Na kuna wale ambao usiku mnakuwa mnaota unafanya tendo la ndoa, na kuna wengine kuoa hataki kata kata, tayari ana mke jini. Sasa kuna wengine wanakuwa wanaota, anamuota kabisa binti. Shekhe, mwambie bwana, samani bwana, mzigo wako kuwa nao makini, maswahaba wapo ushakufa bwana. Nakuomba bwana, samani ndugu yangu, Dar es Salaam hii bwana, maswahaba hawapo washakufa. Nyie mnasemaje? Nimefanya vibaya eh? Au vipi? Hii Kariakoo hii hamna sahaba humu ndani, wala tabi wala tabi tabi. Hapa tuko wabongo wenyewe.
Sasa ndio maana kuna wengine wanakuwa na, yani nilishakutana na mambo mengi, wengine ni wanafunzi wangu wanasimulia mambo ambayo yamewatokea. Kuna yani mambo mengi ya ajabu ajabu. Kwa hiyo ni ikitokea mmeonana kakuona, lakini kama usiombe ukutane naye, akakwambia mimi jini, tunasemaje rafiki yangu? Utabaki hapo? Bwana mimi jini. Utabakia? Wanasemaje? Huyo. Na huwezi kumkimbia jini. Sababu jini ana uwezo wa kuondoka hapa mpaka Chalinze kwa dakika chache sana. Sana sana sana, na akarudi kwa wakati huo. Muda ambao mimi sisi wanadamu hatuna. Mungu amewapa uwezo mkubwa sana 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 sana. Na ndio maana tunapokula chakula tuseme bismillahir rahmanir rahim. Usiposema bismillah unakula naye. Umenielewa? Na ndio maana kwa wengine kuna tunakula hatushibi. Kwa sisi tulioa, unapotaka kufanya tendo la ndoa na mkeo, sema bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Kama ukuomba dua hiyo ukisema bismillah, jini wale mashaitani anakuja anajikunja katika USB yako ile. Simeshajua USB, anajikunja katika USB yako, alafu mnapiga mzigo pamoja. Hawana adabu wewe. Wewe unasemaje kama ungemuona? Babangu anacheka pale. Wewe ungemuona inakuwaje? Kwamba unakula naye mzigo alafu na ule mzigo ni wako, unasemaje? Ni mkeo. Kwa hiyo ndio maana Mtume akasema Allahumma jannibna shaitana wa jannib. Ukisoma dua hiyo hasogei wala hakugusi. Na wakati wa kuvua nguo unasoma bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Sema tena tena tena. Kuna hiyo ni ndefu, lakini unaweza kusema bismillah. Unasemaje? Tena tena. Kwa hiyo unapovua nguo hakikisha umesema bismillah au bismillahir rahmanir rahim au bismillahi alladhi la ilaha. Ukivua nguo namna hiyo, wakati unavua unabadilisha, hawezi kukugusa. Lakini kama ukisahau, Ibilisi muuni na watoto wake wanakuja wanakuchati kama vile smartphone, wanakugeuza techno. Sehemu yote wanakuchati, wanakushika. Sasa hebu fikiria, kuna sehemu nyingine wakikugusa inakuwaje? Mwanadamu mwenzio akikugusa, vita si vita, si mapambano. Polisi ndio ataamua ugomvi, au sio? Lakini ibilisi anakuja chwa chwa chwa, anakugusa. Sasa tumeelewana vizuri? Mtume ametupa kila kitu. Bismillahi alladhi la ilaha illa hu, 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 au bismillah au bismillahir rahmanir rahim. Wakati wa kula bismillahir rahmanir rahim. Wakati wa kula unasemaje? Bismillahir rahmanir rahim. Mtume alikuwa na amekaa siku moja na masahaba, akawa kuna sahaba moja alikuwa anakula tende yuko pembeni kama hivi mlivyokaa. Baada ya muda akamwona yule sahaba anamuona Mtume anacheka, Mtume anacheka mpaka anacheka na lala namna hii. Cheka sana. Akamwambia Rasulullah, vipi? Akamwambia huyu jamaa wakati anakula tende alisahau kuleta bismillah, alikuwa anakula naye ibilisi. Sasa amekumbuka kusema bismillahi awwalahu wa akhira. Ibilisi hivi sasa anachafuka, anapata kichefuchefu, anatapika. Sasa mimi ninacheka namna ibilisi namna alivyopata na anavyochafuka. Sasa akiwa umemchafua namna hiyo, akikupatia sehemu, anakusumbua sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe kheri, atufungulie mambo yetu, atunyoshe mambo yetu. Nadhani nimekujibu swali lako ndio. Naam, naam, kuna swali lingine? Naam.
Alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Mimi naitwa Abdullah, natoka kidogo.
Zungumza tu, zungumza kwa sauti nakusikia.
Haya, inshallah. Mimi sasa langu hapa ni kuhusu sadaka.
Naam, kuhusu
Kuhusu sadaka, sadaka.
sadaqa,
Sadaka ni kwamba nazungumzia hususan zaka kidogo.
zaka, ndio.
Ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema innama sadaqati alfuqara wal masakin wal amilina alaiha, mashaallah.
Walmasakin walamilina alaiha walmuallafat qulub, mpaka mwisho. Ndio.
Mimi binafsi kwa kusoma soma Qur'ani mimi mwenyewe nimefananisha na pale Allah aliposema Idha qamtum ila sala, idha qumtum ila sala faghsilu wujuhakum, mpaka mwisho wa aya.
Ndio. Naam. Sawa.
Ametufundisha udhu, Allah ametufundisha udhu, na hapa Allah ametufundisha ile zaka iwafikie kina nani. Sasa alhamdulillah, watu wengi sisi tunafahamu au inawafikia watu aina mbili, mafukara au na maskini. Lakini hawa fi riqabi wanasema fi alghamirina, watu wenye madeni, ibn sabili, fi sabili la ibn sabili, faridhatu min Allah, Mwenyezi Mungu anasema ni faradhi. Sasa ikiwa hawa watu wanaosilimu mathalan, wasafi qulub, anasema hawa wanaosilimu katika mwaka au katika mwezi hatuna rekodi nao, na hawa wana haki kwa maelezo ya Mwenyezi Mungu, na hawa wengine walikuwa wenye madeni ambao ni Waislamu, pengine wafanyabiashara wazuri tu, lakini wamepata mitihani, hatufahamu hawa, hatuna habari nao. Sasa hii imekuwa hii zaka tunaiangalia kwa kutoa, haiangaliwi wapi inakwenda. Hili sio tatizo, ni swali langu kidogo.
Unasikia? Anauliza kuhusu zaka kama ilivyo katika sura At-Tauba, innama sadaqat lilfuqara. Sawa. Sasa zaka inatakiwa itolewe na mtu ambaye amefanya biashara na amefikia kiwango, na kuna watu wanane. Unaweza kuikumbuka hiyo aya kwa sura At-Tauba? Nadhani naiomba hiyo aya. Asante. Ni
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.